Gilly Bonny Online TV.
Jina naitwa Kulwa Kanoni Baseki, ni mama wa watoto 6, japokuwa nimebakia na watoto 5. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa tatu, ni mkazi wa Majengo C. Marehemu siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 23 2025, majira ya saa 7 mchana. Nikawa nimepigiwa, wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai. Nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Eno? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Basi tukaendelea na process hizo za kuchukua huduma ya huyu nilokuwa naye. Tulivyomaliza tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia huyu nilokuwa naye kwamba tenga sasa chakula tule, mimi niende kule walikoniita, niende ofisini. Akatenga chakula. Alivyotenga chakula akaninawisha hapo. Nilivyo nawa hivyo nakula, sijamaliza hata tonge mbili tatu hapo, simu ikaita tena, ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za mida? Nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo umwage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, halafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama, nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari. Poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani, kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka, hata kula nikashindwa. Ikanilazimu sasa, nikamwambia mimi naomba ninawe niende huko nikaone mwanangu anachofanyiwa. Sijamaliza hata kufanya chochote, wakawa wamefika watendaji na watendaji wawili na migambo na wengine ambao na washtaki wawili na wengine ambao sikuwafahamu. Basi walivyoingia hapo, kijana akawa ameanguka mlangoni hapo. Alivyoanguka wakamwambia nyanyuka, nyanyuka. Basi wakamvutavuta hapo, akajivutavuta, wakamleta tena, akasogea hapo karibu nilivyokuwa nimekaa. Nadhani palikuwa ni mazingira haya tulivyokaa. Basi wakamwambia sema, wewe si umesema kwamba kuna vitu vingine viko hapa kwa mama yako? Basi nikamwambia ngoja nimuulize. Nikamuuliza kwamba ena mwanangu, labda kwa sababu nyie ni vijana, huenda wakati mwingine umeleta vitu, labda nimelala au huenda nilikuwa wapi, labda kama umechukua mwanangu useme viko wapi. Akasema mama, mimi sijachukua chochote, isipokuwa mama nimewaleta hapa, mama nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Naona hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000 ulipe. Nikaambia siwezi nikalipa hiyo 200,000 kwa sababu huyu ambavyo mmeshampiga hivi, kwanza hali alionayo haikuwa inayoridhisha, hata kukaa hawezi. Hapo hapo akaanguka akaomba maji. Wao wenyewe wakasema kwamba maji usimpe, tumeshampiga mno, anaweza kakata moto hapa. Basi wakadai kwamba huyu mtendaji sasa akasemaje, hata sisi tumegundua kumbe alikuwa anatuleta huku nyumbani ili kusudi apate msaada, nyanyuka twende. Akaa hawezi. Wakampiga tena hapo, akanyanyuka. Alivyonyanyuka wakawa wameondoka naye. Walivyoondoka naye, mimi tena ndo nikaenda kituoni. Nilivyoenda kituoni, Kituoni wakadai walimkataa kulingana na kipigo alichokuwa nacho. Alafu nilivyoenda hospitali kwenda kukuta mtoto tayari ameshaaga dunia. Alikuwa anapigwa na uongozi ambao ni wa mtendaji na migambo zao. Ina maana hata kama ni jamii siku waliotizama ile picha, sidhani kama hata kama ni jamii ilipiga. Naona waliokuwa wanapiga ni viongozi. Siwezi kujua kwamba walimsingizia au waliiba, maana hapa hakuwa na kidhibiti chochote. Wakati walipokuwa wakiniomba pesa hakuwa na kidhibiti chochote, na wakati kule kule ukiangalia kwenye picha yake anakopigiwa hakunako kidhibiti. Mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Hapa familia kinachoendelea ni majonzi, tunalia. Ndio hivyo sasa tunalia, tunaona labda serikali ndio iko inafanya upelelezi, na mpaka dakika hii hatujaona kinachoendelea, na hapa mpaka serikali haijafika kuona kwamba ni kipi kinachoendelea. Ila sisi tulienda kulalamika kituoni. Polisi wao walihoji jinsi ilivyokuwa. Walihoji ilikuwaje, ikawaje, ndio walichukua maelezo. Jomba zake ndio walienda kufuatilia huo mwili, kwa sababu mimi nilivyomwona akiwa na hali hiyo nilipata shida kubwa sana. Serikali kwa kweli, tunachokiomba serikali ili jambo liangalie kwa kina zaidi, kwa sababu sehemu kama ile aliyokuwa ni sehemu ambayo ni sehemu salama. Ndio maana hata mimi nikasemaje nitakuja, kwa sababu nilikuwa najua yuko sehemu salama.
Yule kijana alifika pale getini akadondoka. Baadaye wakamwambia inuka, ingia ndani twende. Aliingia moja kwa moja, na mimi nikatoka pale kwangu nikaongozana nao kwa nyuma. Baadaye yule Enoki kamkuta tena amedondoka humu ngomeni. Wakamwambia inuka, sogea kwa mamake, mamake alikuwa mbali kidogo. Aliposogea wale watu wakaanza kuongea, mama, tumekuja tumemleta mwanao. Mama akawauliza kwa tuhuma ipi? Wale watu wakasema kwamba tumemleta mwanao kwa sababu ameiba. Mama akawauliza ameiba nini? Wakasema kwamba ameiba kompyuta. Baada ya hapo wale watu, mama akawauliza kwa hiyo mnasemaje? Wale watu wakasema kuwa sisi mama tunataka kulipwa. Nataka kulipwa shilingi ngapi? 200,000. Yule kijana kwa mtazamo wangu nilivyomuona alikuwa amepigwa sana. Mama akawaambia mimi siwezi kuwalipa kwa sababu huyo kijana nikimwangalia amepigwa sana. Basi nendeni kituoni twende tukayamalize huko. Baadaye mimi nikatoka nikaenda nyumbani nikarudi nikawaona sasa wale watu wanatoka. Mimi ndo nilivyoona hivyo.
Naitwa Maneno Mkina, mkazi wa Mnekezi, Katoro Geita. Nilikuwa na Enoki Katoro Geita. Tukio hili limenisikitisha kwa huzuni baada ya kusikia kijana hapa kwamba ameiba kompyuta na viongozi wakapata taarifa kwamba kompyuta imeibiwa na kijana wa hapa bila kutambua kwamba ni kweli au si kweli. Wao wakachukua mamlaka ya kuagiza watu kwenda kumkamata na kuanza kumwadhibu mapigo bila kusema kwamba mtunze, waweze kwenda kwenye vyombo vya dola kutambua kinachoendelea. Kwa kweli hata mimi naumia, nasikitika sana, sijapendezwa na jambo hilo kuhusu viongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.